Jamani, Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe sana. Umefanya vizuri kuja tena kwa kuwahi. Bwana akubariki. Barikiwe pia kwa kuandaa ibada. Utumishi huo ni mwema. Mungu awabariki sana. Mungu awakumbuke, Mungu awakumbuke kweli kweli. Sasa hebu tuombe, alafu baada ya hapo tutajifunza neno la Mungu. Tuanze na neno la Mungu la msingi ambalo tutalisimamia kwenye maombi yetu, kisha tutaendelea. Hebu tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu kweli, wewe ni wa haki. Asante kwa ajili ya leo, asante kwa uaminifu wako. Baba, umetupa neema, tumekuja hemani pako, tumekuja miguuni pako Bwana, tunakisogelea kiti chako cha neema ili tupate rehema na neema wakati wetu wa uhitaji. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, sisi ni wahitaji Bwana, na tunakutegemea wewe katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana umbariki huyu ambaye umempa neema, naye Bwana amekuja, amejihudhurisha mbele zako Bwana, kwa sababu ya kiu na shauku ya uwepo wako, kwa sababu ya ile kiu ambayo anayo kuhusu wewe Bwana, kwa sababu anapenda kujihudhurisha kwako Baba, naomba usimpite katika jina la Yesu Kristo. Usimpite na leo Bwana, yale uliyoyaandaa leo kwa ajili yake Baba, umjalie kuyapata yote katika ukamilifu wake katika jina la Yesu Kristo. Baba, uponye magonjwa, utie moyo waliovunjika moyo, wainue wale walioinama Bwana, katika jina la Yesu Kristo, na ukituongoza tusipotee njia. Baba, nakushukuru, wewe ni mwaminifu zaidi sana, utubariki, baraka zako ukaziachie katika maisha yetu Bwana, tukazishuhudie baraka zako, tukazipokee baraka zako na ulinzi wako na kibali chako Baba, ukatende sawasawa na wingi wa utajiri na wingi wa neema yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunajikabidhi mbele zako na ibada yote hii Bwana ya leo tunaiweka mbele zako Bwana. Tunaomba utuhudumie Bwana Yesu, utuhudumie kitofauti kabisa jinsi ulivyopanga, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ule mkono wako wa kuume wa haki yako Bwana ukaunyooshe tena kwetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunasimama kinyume na hila za kuzimu, hila za mashetani, wale wapinzani wa makusanyiko ya watu wa Mungu, popote mlipo, kamata moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ile mipango yenu ya uvurugaji imeshindwa katika jina la Yesu. Ile mikakati yenu ya kusimama kinyume na makusanyiko ya watakatifu imeshindwa katika jina la Yesu. Kila aliyejihudhurisha hapa Bwana akapokee neema yako, akapokee huduma kikamilifu, akahudumiwe na kujengwa na kuponywa na kuimarishwa katika jina la Yesu. Anayehitaji faraja Bwana afarijike leo katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na ni mwema na ni wa haki Bwana. Tunajiachia mikononi mwako, kwenye mikono ya usalama, mikono yenye kulinda na kuongoza na kubariki katika jina la Yesu. Libariki neno lako Bwana likafae katika maisha yetu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini na tumepokea. Amen. Amen. Sasa twende kwenye somo letu zuri ambalo tulilianza. Tulianza somo zuri jana, somo la muhimu sana na nyeti linalohusu toba na utakaso. Tulizungumza jana kwa habari ya somo la toba na utakaso. Nikasisitiza sana kwamba toba, tumeitwa kuishi maisha ya toba. Mungu ametuita kuishi maisha ya toba. Wenye dhambi watubu, wamwelekee Bwana Yesu, lakini tuliookoka tuendelee na kusimamisha toba, na nikafafanua kwa nini katika jina la Yesu. Na toba maana yake ni kughairi, kubadilisha mwelekeo, kuacha mwelekeo mbaya na kwenda kwenye mwelekeo mzuri, mwelekeo mwema. Na nikafafanua sana kwa kadri tulivyojaliwa kwa habari ya toba. Leo nataka nizungumzie kipengele nyeti sana kinachohusu toba. Toba na imani ni sura mbili za sarafu moja.
Toba na imani ni sura mbili za kwenye shilingi moja. Kama toba ni upande wa kichwa, basi imani ni upande ule tunaitaga mkia. Au kama basi toba ni upande ule wa sarafu inaitwa mkia, ule upande uliobakia wa kichwa ni wa toba. Haiwezekani kutofautisha au kutenganisha toba na imani. Haiwezekani. Hakuna imani kama hamna toba. Na mtu hawezi kusema ametubu alafu hana imani. Unatubu alafu unaelea tu. Haiwezekani. Haiwezekani. Mtu akisema ninamwamini Yesu, ninamwamini, nina imani katika huyu Yesu, naifuata imani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, mpaka useme hivyo lazima ulitubu kwanza. Na kutubu maana yake ulikana imani ya awali, ukaachana na imani ya awali, ukaacha bwana wa awali. Maandiko yanasema huwezi kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Tukamwacha yule bwana aliyetutumikisha duniani, Shetani, tukamkana yeye na njia zake na vitu vyake vyote. Baada ya kukana na kumgeukia Yesu, tukampokea Yesu na imani yake na mafundisho yake. Umeona kwamba hii imani katika Yesu Kristo, mtu akisema anamwamini Yesu, maana yake alitubu kwanza, maana yake aligeuka kwanza, akayaacha mengine ili amkubali Yesu. Kwa hiyo umeona toba kwa maana ya kugairi kuacha njia mbaya na kumgeukia Yesu. Umeona hiyo, kuipokea imani ya Yesu. Kwa hiyo ili uwe na imani hii katika Yesu, lazima kwanza uwe umetubu, na anayetubu lazima awe na imani. Kwa hiyo toba na imani vinaenda pamoja, vinaenda. Na ndio maana mtu aliyeokoka tunasemaje kwamba ameiacha imani? Nini maana ya kusema alikuwa ameokoka lakini sasa tunasikitika ameiacha imani? Nini maana yake? Maana yake ni nini? Tunaposema tunasikitika siku hizi ameacha kabisa masuala ya Yesu, amerudi duniani, maana yake nini? Maana yake kitendo cha kuiacha imani, maana yake ameikaidi toba ile aliyoifanya mara ya kwanza, ameikiuka ile toba, hajaendelea katika imani, ameiacha. Maana yake ameikaidi ile toba. Imani na toba huenda pamoja. Tunaendelea kwenda kwenye imani kwa sababu tumeisimamisha toba, tumedumu katika toba, tumedumu katika toba. Tunapodumu katika toba ndio tunaendelea kwenye imani. Tunaweza tu kuendelea kuwa kwenye imani kama tutaendelea kuwa watu wa toba. Tunapoamua kusema sitaki toba tena, kimsingi kiimani tumekufa. Anasema tuyafanye matendo yapasayo toba. Tunategemewa kuendelea kuyatenda matendo yapasayo toba. Tunapoyatenda matendo yapasayo toba, tafsiri yake ni kwamba tunaendelea katika imani. Umeona hayo mambo mawili. Kwa hiyo hivyo vitu viwili ni vya muhimu kweli. Leo nashughulikia eneo hilo nyeti kwamba toba na imani huenda pamoja, haviwezi kutenganishika. Hatuwezi kutenganisha toba na imani. Ndio maana tunaalikwa kwamba tuliookoka tuendelee kutenda matendo yapasayo toba, matendo yanayolingana na toba yetu. Tunapoacha kutenda matendo yanayolingana na toba, tafsiri yake ni kwamba tumeiacha imani. Mtu aliyeiacha imani iliyo katika Kristo Yesu, maana yake nini? Ameacha kuendelea na matendo yapasayo toba. Toba na imani huenda pamoja. Toba na imani ni nyuso mbili za sarafu moja. Toba kama iko huku, imani iko huku, na hakuna sarafu ambayo ina upande mmoja aina ya pili. Haipo. Haipo sarafu ya namna hiyo. Hakuna shilingi gwara lile ambalo lina uso mmoja tu huku, hamna.
Ndivyo ilivyo, imani na toba huenda pamoja. Imani na toba huenda pamoja. Maana yake ni hii: mtu anapotubu kwa kumkataa shetani hawezi kubakia anaelea, hayupo upande wowote. Lazima aweke imani yake kwa Yesu. Unaondoa imani kwa shetani, unaiweka kwa Yesu. Kitendo cha kuondoa imani kwa shetani ni kugairi, ndio toba. Unatubu, unaacha mwelekeo wa kumwamini shetani, unageukia kumwamini Yesu. Umeona ile toba na imani. Unapoamua kumkataa shetani na kumpinga shetani, alafu unamkubali Yesu, hiyo ni toba unaiona, kumkataa na kumpinga shetani. Upande huu wa pili unampokea Yesu, unaweka imani yako kwa Yesu. Toba na imani huenda pamoja. Imani, unaposema neno imani, kwenye imani kuna viambata. Ukisema tu imani utakuwa umemaanisha moja kati ya vitu vitatu vifuatavyo. Nakupa maneno ya Kilatini afu nitafafanua. Namba moja, notitia. Notitia. Namba mbili, assensus. Assensus. Namba tatu, fiducia. Kwa hiyo kuna notitia, assensus, fiducia. Hizo zote tatu ni viambatanisho vilivyoko ndani ya kitu kimoja kinaitwa imani. Kwa hiyo neno imani sio neno dogo sana, ni neno pana, lina maana pana na yenye kina, ni neno zuri, la paswa tufahamu maana yake. Notitia, assensus, fiducia. Nianze kuongelea moja moja. Notitia maana yake ni nini? Notitia maana yake ni yale yote yaliyomo katika imani ambayo unapaswa kuyaamini. Ni yaliyomo katika imani. Ni kama kwenye kitabu unapofungua kuna ile sehemu ya yaliyomo. Kuna yale yaliyomo ambayo unapaswa kuyaamini. Ni zile content za faith. Notitia maana yake ni orodha ya vile vyote vya imani tunavyopaswa kuviamini. Kwa mfano huko kwa Yesu tunapaswa kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, yeye ni Mwokozi, Yesu ni mfalme, Yesu ni Bwana. Tunapaswa kuamini pia kwamba sisi wote wanadamu ni wenye dhambi. Tunapaswa kuamini kwamba yeye Yesu ni mtakatifu. Tunapaswa kuamini kwamba tunastahili adhabu kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu sisi ni wenye dhambi. Kwa kweli tulipaswa kuadhibiwa. Ni kwa neema yake tu, kila anayempokea Yesu ile adhabu inaondolewa, na kadhalika na kadhalika. Kwa notitia ni yale yaliyomo tunayopaswa kujifunza na kuyaamini. Kwa kifupi, ni yale mafundisho yanayofundishwa na Bwana Yesu, yanaitwa notitia. Na hayo mafundisho anayofundisha Yesu yanatofautisha sisi na watu wenye imani zingine. Ule mtaala wa elimu inayotolewa na Yesu ndio notitia. Mafunzo na mafundisho tunayopaswa kuyaelewa na kuyaamini na kuyaishi ndio notitia. Kwenye ile Mathayo 28:19 hadi 20, Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20, unakumbuka anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowaamuru. Hayo ambayo tunapaswa kuyafundisha, ambayo Yesu ameyaamuru, yanaitwa notitia. Mafunzo na mafundisho yatolewayo na Bwana Yesu ambayo tunapaswa kuyaamini na kuyaishi, notitia, ambayo hata hukumu tutahukumiwa kwa kulingana na hayo. Hukumu itatolewa kwetu kulingana na ni kwa jinsi gani tumeyashika na kuyatii mafundisho yake. Wakaambiwa wana wa Israeli kwenye Kumbukumbu sura ile ya 28 na mstari wa kwanza, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuamuriwa hii leo, ndipo baraka zote zitakapokufuata na kukujilia. Umeona hiyo? Kwa hiyo yale niliyokufundisha, niliyokuamuru yote, notishia. Adamu alipewa notishia, alipewa mafundisho na maelekezo aishije bustani ya Eden ili afanikiwe.
Alipoacha kudumu katika notishia ilimgharimu. Mafundisho, maelekezo, orodha ya mafunzo na maagizo yaliyomo kutoka kwa Mungu wetu ambayo tunapaswa tuyaamini na kuyaishi. Notishia. Kwa hiyo imani ni nini? Imani ni ule mkusanyiko wa mafundisho yote kabisa ambayo tunayapewa na Bwana Yesu, tunapaswa kuyaamini. Lakini bado imani ina maana nyingine. Assensus namba 2. Assensus maana yake nini? Assensus maana yake nini? Component ya imani inayoitwa assensus maana yake ni nini? Ni ule uthibitisho wa ndani kabisa, wa ndani, uthibitisho wa ndani kabisa kwamba mafundisho anayofundisha Mungu wetu, anayofundisha Bwana Yesu ni hakika na kweli. Ni ule ujasiri wa ndani ya mioyo yetu kwamba yale yote anayotuelekeza Mungu wetu ni ya kweli kabisa, wala sio uongo. Ni ile conviction na confidence kwamba anachokifundisha, mafundisho ya Bwana Yesu kwa ajili yetu ni hakika na kweli na hatupaswi kuyatilia shaka. Imani ni ile confidence ya kwamba yale yote anayofundisha Bwana Yesu ni ya kweli na hatupaswi kuyatilia shaka. Hiyo ndio assensus. Assensus maana yake ninaamini ya kwamba yale yote ambayo Mungu wetu anatuelekeza, yale yote ambayo Bwana Yesu anaelekeza ni ya kweli kabisa na ninayaamini. Ni ya kweli kabisa na ninayaamini. Notishia ni orodha ya mafundisho ya Bwana Mungu wetu ambayo tunapaswa tuyaamini. Assensus ni ule ushawishi wa ndani kabisa na imani yetu na ujasiri kwamba haya yote yanayotuambia Mungu ni kweli, hatudanganyi. Na ndio maana hiyo hatupaswi kutilia shaka maelekezo ya Bwana Mungu wetu. Akija shetani akasema ati, ati Mungu ati, inapaswa tuende kwenye imani sehemu inayoitwa assensus. Tuambia no, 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 usituchanganye. Aliyotuambia Mungu ndio tunafuata, hayo tunaamini ni kweli. Usiletee kitu kipya. Ukimchukulia Adamu alipewa notishia, imani hiyo, orodha ya mafundisho na maelekezo ya Bwana Mungu. Ilipaswa asimame pia kwenye hiyo aliyoambiwa, na asimame pia kwenye assensus, kwamba ayaamini na kujua kwa hakika na ashawishike ndani na awe na ujasiri kwamba maagizo ya Mungu ndio kweli, usile usile, haya kula ili usile. Angeamini tu ndio hivyo, ndio ukweli tu. Maana yake imani, ile imani inaitwa assensus, kusimamia kwa ujasiri kwamba alichoniambia Mungu ndio kweli, uniondoi kwenye hicho. Ni imani katika ngazi ya assensus, kwamba nasadiki. Assensus manake ni kusadiki kwa dhati ya moyo kwamba maagizo ya Mungu wetu ndio kweli, mtu asiniletee mapya, siyataki. Na angefanya hivyo Adamu kwa mfano, angekuwa salama, angekuwa na imani. Unaona sasa, kwa nikisema jamani, uwe na imani katika Mungu, nimeongea kitu kikubwa sana. Nimeongea kwamba ujifunze na kuelewa maagizo ya Mungu, na nimekuambia kwamba uwe na ushawishi wa ndani na ujasiri wa kuamini kwamba mafundisho ya Mungu wetu ndiyo ya kweli, hakuna cha mbadala. Na bado kuna ya tatu sasa. Ina namba tatu. Namba tatu ni fiducia. Fiducia. Component ya imani inaitwa fiducia, namba tatu. Maana fiducia maana yake nini? Ni ule utayari kabisa wa kubadilisha maisha yangu yaendane na anachokisema Mungu. Ndio fiducia. Kuna component tatu za imani. Ya kwanza, notishia, ni orodha ya maagizo na mafundisho ya Bwana Mungu wetu. Component ya pili au kiambata cha pili cha imani ni assensus. Maana yake ni kwamba ni kuwa na ujasiri na ushawishi wa ndani ya moyo kabisa ya kwamba alichonielekeza na kunifundisha Mungu wangu ndio kweli, hakuna mbadala wake, asije kunidanganya mtu kusema kuna kingine kipya. Lakini tatu, tuna fiducia. Fiducia maana yake ni kuwa tayari sasa mimi kubadilika, ni kuwa tayari mimi kuifanania kile ambacho Mungu anasema.
Ni kuwa tayari kubadilisha misimamo yangu binafsi ili niwe na misimamo iliyo sawasawa na anachofundisha Mungu. Ni kupenda kubadilika kumwelekea Mungu. Fiducia maana yake ni nigeuke, niyapende anayoyapenda Mungu, niyachukie anayoyachukia Mungu. Ndio fiducia. Umeona imani ilivyo. Ukisema imani neno moja, lakini lina maana kubwa sana. Na haya mambo yote matatu kwa mfano, viambata vyote kabisa vya imani. Namba 1 notitia, namba 2 assensus, namba 3 fiducia. Hivi vyote haviwezekaniki kama hamna toba. Yaani vyote hivi vinaweza kuwepo kwa mtu ambaye amesimamisha toba. Mtu ambaye anaacha kuishi maisha ya toba, anafika sehemu anaanza ya kwanza notitia, maagizo ya Bwana Mungu na maelekezo yake, anasema bwana, ya wapi? Ni mtazamo wako tu wewe. Unaanza kuona kuna shida. Huyu mtu kiimani anaanza kupata shida. Anatilia mashaka maagizo na mafundisho ya Bwana Mungu, anatilia mashaka notishia, orodha ya yale maagizo ya Bwana Mungu anatilia shaka. Unaanza kuona huyu mtu ana changamoto ya kiimani kwa sababu anatilia shaka maagizo ya Bwana Mungu, mafundisho ya Bwana Mungu, neno la Bwana Mungu analitilia shaka. Unaanza kujua aha, upande wa imani notishia, orodha ya mafundisho na maagizo ya Bwana Mungu hayaamini tena, anaanza kuyahoji, anaanza kuyachambua kwa namna ya hasi. Upande wa senses unaanza kumuona mtu kwamba ule ujasiri wa kusimamia anayoyasema Mungu hana tena, anasema nipo tu, niko tu, naangalia, sio lazima sana nifate, sio lazima. Assensus maana yake lazima uone ulazima wa kuyaamini anayoyasema Mungu. Yaani uwe na ushawishi, ushawishike kutoka ndani kabisa kwamba alichokisema Mungu na kufundisha na kuagiza ndio kweli. Anayekuja, mtu yeyote anayekuja na kitu mbadala nisimkubali. Ndio maana ya assensus. Imani assensus. Kwa hiyo imani ni jambo moja, ndani yake ina vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, imani ni orodha ya yale yote ambayo Mungu anafundisha na kuelekeza. Imani hiyo hiyo maana yake ni mimi natakiwa kuamini kwa moyo wa dhati kabisa kwamba anayowafundisha Mungu, ile orodha ile ni ya kweli. Alafu tatu, imani maana yake ni utayari wangu mimi kubadilika sasa, nibadilike mfumo wa maisha yangu, yani nifurahie kubadilisha mfumo wa maisha yangu, niishi kama vile anavyofundisha, kama anavyoelekeza, kama anavyoagiza. Mtu akifikia hatua hiyo, unasema ana imani timilifu. Jamani, amina amina. Imani nini jamani? Imani timilifu maana yake ni kwamba amejifunza na anapenda kujifunza maagizo ya Bwana Mungu, orodha ya maagizo na mafundisho. Alafu anaamini kwa dhati kabisa hayo yote ni kweli. Alafu tatu, yuko tayari kubadilika aendane sawasawa na mafundisho ya Mungu yanavyosema. Huyo mtu sasa imani yake haiko tenge, imani yake sio nusu nusu. Mtu mwenye imani nusu anaamini orodha ya mafundisho na anaweza hata akasadiki kabisa kwamba ni ya kweli, ila kutekeleza, abadilike, afanane nayo, mbishi. Unaona hapo kuna asilimia anakosa, imani yake imepwaya, imani imepwaya. Mungu atusaidie, atusaidie Bwana Yesu.
Mpendo wangu, kwa sasa tuishie hapa. Jiandae kwa sehemu inayofuata. Na uhakika kwamba unabarikiwa na kujengwa sana katika kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mawasiliano yetu ni namba 0789917700. Pia tunapatikana YouTube channel kwa jina la ICC Mito ya Uzima. Hadi wakati ujayo, Mungu anakupenda na ubarikiwe.